Mateso yanawafanya wawe imara, na Musa na kijiti kilichowaka moto ndio somo letu la leo, patikana katika Kutoka 3 na ile sura ya 4. Mungu anaona kila chozi la waliovunjika moyo. Ikiwa inaonekana kwamba Mungu hachukui hatua haraka, hiyo haimaanishi kwamba yeye hali zetu hazijui. Musa alikuwa mchungaji wa kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani kwa miaka 40. Alikiongoza kikundi hicho pamoja na kundi la mifugo karibu na mlima wa Mungu Horebu. Musa alikuwa amekuwa mpole, mnyenyekevu na mvumilivu. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea. Musa akaona mwali wa moto kwenye kichaka. Kichaka kiliendelea kuwaka moto, bali hakikuteketea. Mungu aliona kuwa mtu wake Musa yupo tayari sasa kutumiwa naye, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, akijua kuwa ni Mungu ndiye atawaokoa Waisraeli na si yeye. Mungu anapomwita mtu humwezesha. Basi Musa akawa na udadisi, akasogea ili atazame kinachoendelea. Bwana Mungu akamwita Musa. Musa akajibu, mimi hapa. Musa alikuwa na miaka 80, naye akaambiwa, usikaribie hapa, vua viatu miguuni mwako, maana mahala hapo uliposimama ni patakatifu. Amwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Musa akajificha uso wake akiogopa kumwangalia Mungu. Mungu akamwambia, umeyaona mateso na maumivu ya watu wangu Waebrania walio Misri na kusikia kilio chao kwa wasimamizi wakatili, naye ameshuka awaokoe, awapandishe katika nchi ile njema ya Kanaani, nchi yaayo maziwa na asali, mahala pa Wakanaani, Wahiti, Waamori, Wahivi, Waperizi na Wayebusi. Akamwambia, nakutuma kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli kutoka Misri. Musa alikuwa tayari kwa utumishi, akiwa mtu mnyenyekevu, akijua ni Mungu tu ndiye atakayewatoa utumwani na si yeye. Musa aliua mtu na kufanya dhambi, wakati Mungu ndiye angemsaidia kuwaokoa Israeli na si yeye. Baada ya miaka 40 sasa anatambua amechunga kondoo na kisomo kikubwa amepata. Alikuwa amenyenyekea na Mungu akaona ni chombo kiteule cha kufaa sasa kufanya kazi yake. Akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende nikawaokoe wana wa Israeli watoke Misri? Bwana akamwambia, nitakuwa nawe. Na akamwambia wakitoka watakuja kwenye mlima wa Horebu kumwabudu Mungu. Naye Musa akasema, Waisraeli wakimuuliza, atakaposema kuwa Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, awaambieje jina lake ni nani? Mungu akasema, mimi niko ambaye niko. Waambie mimi niko amenituma. Mungu akamwambia Musa aseme, Mungu wa baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenituma, na hili ndilo jina lake hata milele, ni kumbukumbu ya vizazi vyote. Mimi niko, maana yeye yupo na ataendelea kuwapo milele zote, zamani, sasa na wakati ujao. Anaona matukio ya mbali zaidi ya historia iliyopita na wakati ujao waziwazi, maana ana uwezo wote. Musa akatuma akusanye wazee wa Israeli pamoja na kuwaambia, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenitokea na akanambia niwajilieni tena. Nimeyaona mnayotendewa huko Misri, naye Mungu atawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani ijayo maziwa na asali. Musa akaogopa akiona hawataamini wakisikia sauti yake, watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamuuliza Musa, ana nini mkononi? Musa akasema, fimbo. Bwana akamwagiza aitupe chini, nayo ikawa nyoka. Bwana akamwambia Musa amshike nyoka mkia, na nyoka akageuka kuwa fimbo tena. Kisha Bwana akamwamuru aweke mkono wake kifuani, naye alipoutoa ukawa mweupe kama theluji kwa ukoma, naye akamwamuru aurudishe kifuani na kuutoa. Akawa amerudia hali yake ya mwili wa kawaida. Alipewa hizi ishara mbili kuonyesha kwa Farao aamini. Awaambia, wasipoamini basi yatwae maji ya mto na umwage nchi kavu, na yale maji uyatwaayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akatoa udhuru, ee Bwana, mimi si msemaji, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamkumbusha, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Bwana akamsisitiza Musa aende, naye atakuwa pamoja na mdomo wake na kumfundisha atakalonena. Musa akazidi kuzungumza mashaka. Mungu akakasirika na kusema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Yeye anaweza kusema vizuri na atakuja kukulaki na atafurahi atakapokuona. Akamwambia Musa, mwambie Haruni yote ambayo Mungu alimwagiza, naye atakuwa msemaji wako kwa watu na kuwa mfano wa kinywa kwako. Akamwambia aende na ile fimbo ili kufanya ishara. Kitabu hiki kinatuambia Mungu anaona kinachoendelea, anasikia vilio, anajua kuhusu tatizo, anajali na atashughulikia. Jambo hili lina nifariji na kunitia moyo katika ulimwengu huu uliovunjika tunamoishi, kwamba haijalishi ni nini kinaendelea, Mungu ana udhibiti kamili. Hata wakati Roho wa Mungu anaishi ndani yetu, tutasikia tumo ndani ya mitihani mikali ambapo watu wazamia tuvunjike, lakini hakuna mtu atavunjika. Watatukodolea macho nasi hatutaangamizwa, kwani si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, wasema Bwana wa majeshi. Zekaria 4:6. Mtu fulani alisema Musa alishindwa kumzika Misri mmoja tu ambaye alimuua, lakini Mungu aliweza kulizika jeshi lote la Wamisri katika bahari ya Shamu. Musa akaenda kwa baba mkwe wake Yethro na kuomba ruhusa awarudie ndugu zake waliokuwa Misri ili aone kama wako hai. Yethro Reueli akakubali, nenda kwa amani. Mungu akamwambia wale wote waliotaka kumuua kule Misri wamekwisha kufa. Musa akamchukua mkewe na wanawe wawili akaenda Misri na ile fimbo mkononi. Bwana akamwambia afanye zile ishara za ajabu mbele ya Farao, lakini Farao ataufanya moyo wake kuwa mgumu, naye hatatoa ruhusa kirahisi. Mungu akamwambia Musa amwambie Farao, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa. Angalia, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Musa akaanza safari, na akiwa njiani Bwana akakutana naye, akataka amuue Musa kwa kutomtahiri mwana wake wa kwanza. Ndipo Sipora akamtahiri mtoto haraka na jiwe na kuzuia ile adhabu. Hata tukiwa tunamfanyia kazi Mungu, bado tunapaswa kutii mambo madogo na makubwa. Musa alikuwa kuhani na kiongozi wa nyumba yake, japo alijulikana kama shujaa na Mungu alikuwa amemtayarisha kwa miaka mingi. Alikuwa ni mtumishi tu na alipaswa kutii. Mungu alitaka kumuua kama ambavyo alikuwa amemuua mwana wa kwanza wa Farao punde tu kwa kutotii. Yawezekana mke wake ndiye alikuwa msaada na kuchukua jukumu kama kisa kinavyosema, au yawezekana alikuwa akipinga kutokana na kisa kwa sababu hakuwa Myahudi. Hili ni somo kwa wanandoa wote, wasiutweze utume wao kwa Mungu. Mungu amewapatia wenzi wao, na pia kwa watu wanaoshika nyadhifa kubwa, kwamba tunahitaji kutii zaidi hata kuliko wengine. Musa alikuwa anakwenda kuchukua nyadhifa yenye hatari kubwa. Uhai wake ungeweza kuhifadhiwa tu Kupitia ulinzi wa malaika watakatifu. Lakini wakati anapuuza wajibu unaojulikana, hangekuwa salama, kwani angeweza kulindwa na malaika wa Mungu. Mungu anakwambia Haruni ukutane na mdogo wake penye mlima wa Mungu, yaani mlima wa Horebu. Kaka wawili wakafurahiana baada ya miaka 40. Musa alikuwa na miaka 80, Haruni alikuwa na miaka 83. Musa akamwambia kaka yake maagizo aliyopewa na Bwana na ishara alizomwagiza. Haruni na Musa wakaenda na kukusanya wazee wa Israeli, nao wakafanya zile ishara na watu wakaamini na ya kuwa Mungu amewaajilia Waisraeli na ameona mateso yao, wakainamisha vichwa vyao na kusujudu. Haruni alikuwa amemwoa Eliseba na kupata wana wanne, nao ni Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari. Inasemekana Miriamu alikuwa ameolewa na Huri. Ingawa Waisraeli walikuwa wamekaa Misri kwa zaidi ya miaka 400 na hawakujua tena majina ya familia zao, Mungu bado aliwajua kwa majina, naye alikuwa akiwatayarisha kumsikia akitamka jina lake mwenyewe Yahwe kwa sauti ya kusikika vyema kule Sinai. Kwa Waebrania kitabu cha Kutoka ni Injili na hadithi ya ukombozi na neema. Kama Israeli na Musa, sisi pia tuliokolewa na mtoto mchanga ambaye alikuwa mkombozi. Karibu na mwisho wa maisha yake, Yesu alipanda mlima wa Kanaani na kukutana na Musa pamoja na Eliya. Luka 9:31 mpaka 32 husema kwamba walizungumza kuondoka kwa Yesu ya kihalisi kutoka kwake. Ni katika njia zipi kuhitaji kwa Waisraeli kukombolewa kunakumbusha hali yetu sisi wenyewe? Je, unaweza kufikiri wakati ambapo Farao mpya aliinuka katika maisha yako na kufanya mambo kuwa magumu mno? Tumia lugha rahisi unapoomba hadharani. Lugha ya madoido mengi, misamiati mipya mingi, sauti ya juu yenye kujieleza sana na ya kutia chumvi haifai katika sala. Iwe ombi hilo linalotolewa mimbarani, katika mzunguko wa familia au kwa siri, hasa kwa yule anayetoa ombi la hadharani, anapaswa kutumia lugha rahisi ili wengine waelewe yanayosemwa na kuungana katika ombi hilo. Maswali ya kujadili. Taja vitabu vya Torati. Kwa nini Farao aliwaogopa Waisraeli? Je, kwa nini Musa alienda Midiani? Je, unafikiri Musa aliona kazi ya kuchunga ni rahisi? Kwa nini Mungu alimfanya Musa kuwa mchungaji? Je, moto alioona Musa ulikuwa na ajabu gani? Kwa nini alitoa viatu? Taja majina ya wana wa Haruni wanne. Mungu alimwambia Musa awape ishara gani Waisraeli ili wamwamini? Mimi niko ni nani? Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.